Sehemu kubwa ya wafanyabiashara katika wilaya ya Tabora mjini wamebainika kufanya shughuli zao isivyo halali kwa kuwa hawana leseni na hawalipi kodi ya mapato, jambo linalokosesha serikali mapato. Hayo yamebainika baada ya kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Tabora mjini, mamlaka ya mapato TRA pamoja na halmashauri ya manispaa ya Tabora kufanya ukaguzi kwenye maduka na maeneo mbalimbali ya biashara. Juma Kapipi ameshuhudia ukaguzi huo.
Kalipe kule, hatupokei sisi.
Kule kule. Nenda manispaa kalipe. Ukishamaliza kulipa, kwa sababu tumekusha kurekodi, Utaleta kwa mkuu wa wilaya.
utapewa noti pale. Ninaombi kweli.
Hatuna. Hii ni kamati ya ulinzi na usalama, sio kazi ya
Ikawawia vigumu baadhi ya wafanyabiashara kuelewa mapema lengo la kamati hii ya ulinzi na usalama iliyokuwa ikikagua duka moja baada ya jingine.
Wenyewe mnafanya biashara hata tini hamna.
Hapana, siwezi, unajua hiyo siwezi kuisemea sana.
Mnayo hamna. TIN namba mnayo hamna.
Katibu tawala wilaya Tabora mjini Sweetbert Nkuba ndiye aliongoza operesheni hii kumba kumba.
Serikali ya wilaya kazi yake ni kusimamia ukusanyaji wa mapato. Kwa wafanyabiashara wote ambao hawajakizi vigezo hivyo, tumetoa maelekezo kwamba wafunge biashara zao, wahakikishe wanatekeleza kwanza wajibu wao wa kisheria wa kukizi vigezo, ndipo waendelee na biashara. Kuna wengine hawana leseni kabisa, lakini wameanza biashara. Huo sio utaratibu. Kwa hiyo tumewapa muda.
Wafanyabiashara wasiokuwa na leseni na wale wanaodaiwa kukwepa kulipa kodi ya mapato walilazimika kufunga maduka yao, huku baadhi yao wakipongeza operesheni hiyo ambayo itasaidia TRA na halmashauri ya manispaa ya Tabora kukusanya mapato fedha za serikali.
Ningeomba labda kabla hawajapitisha wangekuwa wanatangaza kama manispaa au TRA wote kama tutafanya zoezi kama hili, ili wafanyabiashara wafanyaje wajue kama zoezi hili linafanyika.
Sioni shida sana kwa sababu unakaa roho juu kwamba hujalipa kodi, kwanza ni kujipa shida, alafu ni utumwa pia.
Jinsi wanavyoendelea na ile zoezi linatufaa sana, iendelee hivi hivi kwa sababu inaturahisishia na sisi wafanyabiashara kuweza kufanya biashara zetu na pia kuweza kulipa mapato kama kwa muda.
Hata hivyo, kamati hii ya ulinzi na usalama wilaya ya Tabora mjini imepanga kuendelea na operation kumba kumba hadi hapo itakapojiridhisha wafanyabiashara wanaondokana na tabia ya kukwepa kulipa kodi kama inavyostahili. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.